Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wa watatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, ikiwa niko katika sehemu ya Rabai katika kijiji cha Mivinjeni, walilahi alhamdu, tumekuja hapa kuja kuwafikishia wakaazi wa sehemu kama hii maji mnayoyaona kwa sasa hivi. Maji ni tatizo kubwa sana, bali si maji peke yake, hata vyakula watu wako kwenye matatizo. Ndo kaona alhamdulillah kwa taufiki ya Mungu na kutokamana na watu ambao kwamba tofauti tofauti, kwa kuwa wao ndio sababu sisi Al-Yatim kufika huku, twafika kila mara kuja kuwafikishia watu maji. Maji ni tatizo sugu kwa sasa hivi area za huku kwetu tulipo, sehemu za huku kwetu tulipo, jua ni kali na tatizo linalosumbua watu ni maji hata kuliko hicho chakula. Lakini ni kwamba kwa nyinyi, kwa kila mmoja kwenye kutoa chake, basi tumeweza kuwafikia siku ya leo hii kuwafikishia ndugu zetu hawa, na amana hii yatoka kwa dada yetu. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake na Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na uwepesi kwenye mambo yake. Kiuhakika ni jambo kubwa alilolifanya dada yetu. Ukitizama video namna watu wanavyopigania maji, watu wana watoto kwenye migongo yao, watu kuanzia asubuhi hawana tone la maji, watu hawajui watapikana nini, watu hawajui watakunywa na nini, bali hata kuna habari zimekuja kwamba mtu akiwa anataka kumeza dawa mgonjwa, maji ya kumeza dawa hakuna. Hii huonesha changamoto kubwa iliyoko kwa ndugu zetu hawa, lakini kwa wewe kusimama, Mwenyezi Mungu akubariki. Na hatukumtaja jina lake kwa kuwa ni asili yetu, isipokuwa mtu akitaka kutajwa tutataja, na hatukutaja wapi yuko wapi, kwa kuwa Yeye mwenyewe amesema tusitaje jina wala tusitaje yuko wapi. Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako siku ya Kiyama. Hapa niko na mmoja kati ya wakaazi wa sehemu kama hii, twampa atupe neno la shukurani. Karibu.
Asante sana. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wakaaji wa Mivinjeni. Hakika ni muda mrefu tunateseka na maji. Imekuwa ni changamoto kwa sisi wa mama. Kila siku tuko mbio kutafuta maji, tunachoka, lakini kwa kuwa mmetukumbuka leo tunasema ni asante na msituache bure. Hata kwa mambo ya chakula, uchumi umekuwa juu, tunateseka. Msituache tu na maji bure, bali mtukumbuke hata kwa chakula. Nasema asante na mzidi kutuangalia.
Shukran sana, paka hapa tusema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia wafadhili